Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi sayyidil mursalin. Msimuumize bwana harusi shaka sababu mimi. Geuza hivi. Wassalatu wassalamu ala ashrafi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika makawanja haya matukufu penye sura nzuri zenye bashasha katika siku hii na katika jambo kubwa kama hili, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume wetu alayhi salatu wasallam ametuambia tuitangaze, tuache yale mambo ya ndoa za mimi kwa mimi na wewe kwa wewe. Aliposema Mtume alayhi salatu wasallam, a'linu hadha nikah, tuitangaze hii nikah. Na alhamdulillah jambo hili limefanyika katika siku ya leo. Maagizo haya ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yametimia, na alhamdulillah wasia tumeusikia kwa Said Ahmad. Mimi ninapotambua katika siku hii ya leo bwana harusi wala hatuelewi wala hatufahamu hayo yote tunamwambia, yaweza kaingia hapa yakatokezea huko, yeye lake mmoja tu, haja yake ni huyo bibi tu ampate aishi. Nyingine hudhurieni, mpige mpunga, mfanyeje, mwende zenu. Yeye lake hilo hilo moja tu peke yake. Mwambie utakapokumwambia, sema utakapokusema, lakini hakuelewi. Na alhamdulillah matarajio yeye mwenyewe ni mjuzi, ni mjuzi na hayo yote ambayo kwamba sitasema basi tunabudi, kwa sababu ni wasia. Na ndio maana katika harusi kabla hajafungwa nikaha utaona kuna nasaha tolewa, na nasaha kubwa katika nikaha ni takwa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa katika jambo hili la harusi. Iwe ni wewe umeshaoa hujaoa, lakini kinachotangulizwa sana katika nikaha basi ni takwa. Na ndio maana zile aya zinazofuatia ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida zazungumza takwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih ni taqwa. Zile aya zote zile zinazozungumza kuhusu masala ya nikaha zina msisitizo kuwa bwana harusi watakiwa umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo kama hili ambapo kwamba umeliamua wewe kuoa, basi watakiwa umuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unachukua majukumu. Majukumu haya yalikuwa mke huyu asimamiwa na wazazi wake, yuko katika familia yao, na leo aondoka katika familia ile anakuja kwako wewe. Wewe ndio utaulizwa kesho akhira, wewe ndio utaulizwa kwa nini mke kama huyu yuko kwako na hamwabudu Mola wake. Mke kama huyu mbona hamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mke kama huyu kwa nini hamtambui mtume wake alayhi salatu wassalam? Kwa hivyo kuna muhimu sana bwana harusi ulitambue hilo, kuwa watakiwa utangulize ucha Mungu katika jambo kama hili.
Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia ittaqullaha fi nisai. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo sijui anielewa. Kauli ya Mtume hiyo alayhi salatu wassalam, nasaha yake amesema ittaqullaha fi nisa. Tuambiwa hili sote tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hawa wanawake. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llahi, ni amana hii. Leo ibeba wewe amana kama hii, amana hii ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapewa amana hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hutotekeleza ile amana utakuwa umeshaingia katika unafiki, kwa sababu adil amana tu hii umepewa ni amana. Wazazi wake wanakupa hii ni amana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa hii ni amana. Kwa hivyo ittaqullaha fi nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llahi. Tena akamaliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, mukahalalishiwa yeye mwanzo mpaka mwisho, kuanzia unywele wake ulikuwa huwezi kuushika, nyayo yake ulikuwa huwezi kuishika. Wastahlaltum furujahunna, umehalalishiwa yeye mwanzo mpaka mwisho, bikalimatillahi, kwa Qur'ani imepitika, ikawa wewe na haki jambo kama hili, ukapewa jambo kama hili. Na ndio maana siku moja aliulizwa Mama Aisha baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, manake ukiwasoma wale maswahaba utaona mambo ya ajabu sana, tofauti na hali sasa hivi. Sengine alikuwa akiulizwa Mama Aisha, namna gani ulikuwa namna gani ukiishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumbani kule. Tena baada ya kufa anatoa tu habari, asema ilikuwa ikipita mwezi mzima ndani ya nyumba hakuna chakula, hakuna lolote isipokuwa ni maji tu na tende. Njoo kwetu sisi angalia hayo, kose kula siku moja tu, ashatoka ashakwenda kwa babake, ashatoa habari zote, mimi silishi vizuri pale mimi. Lakini tena Mama Aisha baba yake ni tajiri, Saidina Abubakar, aweza akenda akazungumza kule, lakini hakuzungumza kuitoa ile habari. Na ndio maana ukapewa mke huyu ambaye kwamba yeye naye pia ni mjuzi, na wewe alhamdulillah ni mjuzi, kwa sababu hapo ni dini tu ambapo kwamba ndio kupitika hapo. Na ndio maana ukachagua mke huyu ambaye kwamba dini, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, ndio hapo fazawijuhu, fa sio wazawijuhu. Imekuja fair taqiba tartib, imeshakuja sababu sasa, hakuna budi tupewe. Fazawijuhu, sio mtu amekuja yoyote tu apewe. Ana dini eh. Baada ya dini akhlaqi nayo huyu apewe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alivyokuwa anaishi ndani ya nyumba alikuwa na akhlaqi. Bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaqi. Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam, yeye ametumilizwa kutimiza tabia nzuri, na alikuwa tabia nzuri alikuwa yeye akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, nyinyi ni wabora kwa nyumbani, fanya uwe wewe bora nyumbani kwenu, sio wasifiwe na vimada tu, uwe wewe ni mzuri nyumbani kwako. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ana khairukum li ahli, mimi ni mbora wenu kwa nyumbani kwangu mimi. Alipoulizwa Mama Aisha baada ya kufariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba mmoja, yani suala hili lao ungekuwa wataulizwa hawa wanawake wetu sisi, kutakuwa fujo. Endaulizwa Mama Aisha namna gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweko ndani huku afanya nini?
Ni swala ambalo kwamba la ubuyu au mwito umbea, ni umbea huo. Manake hapo utamuuliza, yani ya kuhusu nini wewe? Mambo ya ndani huko chumbani ya kuhusu nini? Au wake zetu kujibu hivyo. Aulizwa nani huyo? Aulizwa mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minina huyo anaulizwa. Mama Aisha aulizwa yeye swala kama hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ndani ya nyumba anafanya nini? Angalia jawabu la Mama Aisha alivyojibu, akasema yakunu fi mihnati ahlihi, anakuwa katika kuwasaidia wake zake ndani ya nyumba. Si aibu mwanamume kukuna nazi ndani ya nyumba, si ubwege. Si aibu mwanamume kukuna nazi, kumsaidia mke wako. Ukaona bora usikune kwa pembeni pembeni, yeke kama ya farasi vile mbele, huku huku kwengine huku. Wache wao wenyewe wanawake wenyewe wajua kukuna kwa ubavu bavu na mguu uko kule na huku hakuna, hao mambo ya wanawake. Lakini sisi wanaume yeke hapa mbele hapa kama farasi vile. Asante. Yakunu fi mihnati ahlihi, anakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwasaidia wale wake zake. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyumbani. Ikifika wakati wa swala, huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia ndani ya nyumba, yule mke wake alikuwa anamrukia swa, anamrukia swa, naam amekuja. Sasa hivi ashakuja, usifanyaje? Hatuna raha tena. Lakini alikuwa akiingia mapenzi tu, mpaka mwenyewe Mama Aisha akasema kana ya musu lisani. Nadhani wanazuoni mshafahamu, mimi si tafsiri hilo. Mama Aisha mwenyewe asema kana ya musu lisani, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akija wanakumbatiana na mke wake. Sisi naudhu sitatawadha bana, alhamdulillah mabomba tele. Wewe ukigusa kidogo, bana naudhu bana, mimi kisha tawadha hapa udhu tena. Wengine ajabu, udhu wa dhuhuri isha yani yeye akiingia na nyumba hacheki, yeye hafurahi. Na ndio maana Saidna Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alimfuta kazi mmoja katika mabalozi wake. Alipokwenda katika nyumbani kwa Saidna Umar, amuona huyu mtoto acheza huyu, mara huyu huyu, mara hivi mara hivi. Akaona bwana amemtembelea Saidna Umar, na Saidna Umar ajulikana ule ukali wake alivyo, na mbona huyu kwa hivi? Kama Saidna Umar, vipi tena? Watu hawakuogopa mpaka mashaitani akikuona ukimbia wewe. Leo vipi hapa? Saidna Umar akamwambia, kwani wewe nyumbani kwako ni vipi na watoto wako na familia yako? Sasa kata kujifakhirisha, idha dakhaltu albayta, kisha kuingia ndani nyumba mimi, sakata almutakallimu kullu, yani ikiwa kuna mzungumzaji wote nyamaza, wa khashaa alkullu, wote wanyenyekea tena wakawa hawana raha. Pale pale kama itazila amalana, huna kazi, futa. Man lam yakun rahima bi ahli baitihi lam yakun rahima bi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye kwamba hata ndani ya nyumba ni kwake hana huruma. Imezungumzwa hapa na Said Ahmad, na huruma ni mapenzi. Ikiwa ndani ya nyumba hakuna huruma, basi huyu wewe hata huruma na umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huna. Pale pale akamwambia huna kazi wewe, ukiingia na nyumba hutaki takuguswa na watoto, unaonekana kama chui aswa. Ukiingia tu jamani, huyo ukitoka watu wasema afadhali aende kafile mbali huko. Lakini ukiingia na nyumba watu kimya, hawana raha, watamani utoke huko, kenda nje huko, alhamdulillah ametoka huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia ndani ya nyumba, utaona mkewe alikuwa akimkumbatia haswa. Kama siku moja alikuja Jibril kumfuata bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa manane, usiku wa manane, akamwita nje, tena nje huko. Na najua wanawake Ni hasasi sana na niwaelewa sana. Wewe ukitoka tu ukawa umekwenda kwa mke mwingine tu, atajua leo wewe umekwenda kwa mke mwingine. Maana mahodari sana, wana vyombo, utafikiri ni hivyo wanawapiga wale Maisraeli walivyopigwa wale. Mnake namna anavyokuwa anavyojua ile, leo huyu si wangu huyu, amekwenda huko kwa mke mwingine, ajua wazi vipi umekula, ajua umekula huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka taratibu sana kwa kunyata hivi, akachukua nguo yake, akachukua viatu vyake ndio vivaa nje. Angalia bwana Mtume alivyokuwa na akhlaqi, yani hataki kumwamsha mkewe tena, aitwa na Jibrili nje nje wazungumze, ametumwa na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ndio tutawashataa hapo, kitanda chenyewe kitalika hapo, na kisha watainuka watu wote, kwa sababu ameinuka yeye tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka kwa taratibu, hataki ili mkewe asiinuke, alale taratibu hivi, akatoka. Maisha kumbe mwangalia. Na alikuwa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Jibril amwambia, toka uende Baqi makaburini ukawaombe Mungu wale. Na katoka moja kwa moja, na mama Aisha akaona haiwezekani, atoka uenda wapi huyu? Akamfuata nyuma nyuma. Lakini kubwa zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na akhlaki ndani ya nyumba, ambapo kwamba wake zake walikuwa kimpenda kwa sababu ya akhlaki yake. Mimi najua haya anazungumza mengi hapa nimetoka, lakini tumejaribu jaribu na siku kuzungumza kama alivyosema Said Ahmad, na sisi tusimchokeshe bwana harusi, ana kazi kubwa kesho. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kila khairi, ajalie dhurriyatin tayyiba, iwe kizazi chema, iwe familia njema iliyokusanyika watu wawili hawa, ijalie kila la khairi katika ndoa kama hii. Na hatuna budi sisi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hilo. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tupate wawili wawili, wenye watatu watatu, japokuwa waudhika huko. Hawanawake wajua hawaudhiki, hawakasiriki wanawake.
Usiokasirika wewe, usiokasirika wewe.
Mimi salamu alaykum.